Naam, uhali gani mtazamaji wa Bongo5, karibu katika habari zilizotufikia hivi punde kuhusiana na kile kilichokuwa kikiendelea katika mtanange wa dabi wa Simba na Yanga, mchezo ulioghairishwa hapo Mei 8 na kuzua mjadala mkubwa kunako mitandao ya kijamii. Leo serikali kupitia Wizara ya Habari imetoa taarifa ifuatayo na mimi naisoma kama ilivyoandikwa. Kufuatia maelekezo yaliyotolewa bungeni jana na Mheshimiwa Kassim Majaliwa mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jana hiyo hiyo usiku wa Mei 10, 2021, Mheshimiwa Innocent Bashungwa mbunge, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, amekutana na kufanya kikao cha mashauriano na viongozi wa Shirikisho la Mpira wa Miguu nchini TFF, Bodi ya Ligi, Baraza la Michezo nchini BMT na klabu za Simba na Yanga. Kikao hicho kilihudhuriwa na Katibu Mkuu wa Wizara Dr. Hassan Abbasi, Kaimu Katibu Mtendaji wa BMT Bibi Neema Msita, Rais wa TFF Bwana Wallace Karia na katibu wake mkuu Bwana Wilfred Kidao, Mwenyekiti wa Bodi ya Ligi Bwana Stephen Mguto na mtendaji wake mkuu Bwana Almas Kasongo, mwenyekiti wa klabu ya Simba Bwana Murtaza Mangungu na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez na mjumbe wa bodi ya Simba Zakaria Hanspope. Na kwa upande wa Yanga ulihudhuriwa na mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla, aliambatana na mjumbe wa kamati tendaji ya Yanga Mhandisi Bahati Mwaseba na kaimu katibu mkuu CPA Haji Mfikirwa. Baada ya majadiliano ya kina kuhusu sababu, mazingira ya kabla, wakati wa mchezo huo uliposogezwa mbele kwa saa chache na baada ya mchezo huo kulazimika kuhairishwa, makubaliano yenye nia njema kuhusu hatma mbalimbali za mchezo huo yamefikiwa na wizara kwa niaba ya serikali. Hivyo serikali inatoa maelezo na maelekezo yafuatayo. Moja, kuhusu hatma ya mechi ya Simba na Yanga iliyoahirishwa. Makubaliano yamefikiwa kuwa mechi hiyo irudiwe ili kuwapa wapenzi wa soka kile walichokitarajia, na wizara inaliacha suala hili katika taratibu za TFF na bodi ya ligi ambayo ina uwakilishi wa vilabu mbalimbali ili wakae haraka iwezekanavyo na kutoa tarehe ya kurudiwa mechi hiyo. Mbili, kuhusu hatma ya mashabiki waliokata tiketi na kutoona mechi kusudiwa. Makubaliano yamefikiwa na Mheshimiwa Waziri ametoa maagizo kwa kituo cha kitaifa cha Data Center wanaosimamia mfumo wa N-CARD unaotumika kununua tiketi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kuwarejeshea tiketi zao kwenye mfumo wa kadi za kuingilia uwanjani mashabiki wote 43,947 ili tiketi hizo hizo za kielektroniki ziwasaidie kuingia tena uwanjani kwa kila mmoja kukaa eneo lile lile alilokata awali siku na tarehe iliyopangwa kurudiwa mechi ya Simba na Yanga. Tatu, kuhusu haki za mashabiki wengine wapya watakaopenda kuingia uwanjani, Mheshimiwa Waziri ameagiza pamoja na mashabiki hao 43,948 kurejeshwa tiketi zao. Mfumo wa N-CARD pia uruhusu kuuzwa tiketi zaidi kupitia N-CARD kwa mashabiki wapya watakaoamua kuingia uwanjani siku hiyo hadi kufikia au kukidhi idadi inayoruhusiwa kulingana na uwezo wa uwanja. Na nne, juu ya hali ya sintofahamu na kutokuaminiana kati ya baadhi ya vilabu na TFF, kwa kuwa Imeonekana kuna hali ya sintofahamu kubwa kati ya baadhi ya vilabu hususan Yanga na TFF, na kwamba licha ya vikao vya awali kati ya TFF, Yanga na kuhudhuriwa na mkurugenzi wa michezo Bwana Yusuf Singo, bado hali hiyo inazidi kumea. Hivyo Mheshimiwa Waziri ameiahidi kuitisha kikao kingine haraka kati ya pande hizo mbili ili kujadili changamoto na kuondoa jakamoyo iliyopo. Tarehe za kikao hicho zitapangwa katika siku za hivi karibuni. Mwisho, Mheshimiwa Waziri kupitia kwa watendaji wa vilabu hivyo naye amerejea kuwaomba radhi mashabiki na wapenzi wa soka nchini kufuatia kusogezwa mbele kwa saa kadhaa na baadaye kuahirishwa kwa mechi ya Simba na Yanga iliyokuwa ichezwe Mei 8 mwaka huu. Hata hivyo, amewaomba viongozi wa vilabu na mashabiki kuwa watulivu katika kipindi hiki na kuiamini serikali kuwa ilikuwa na nia njema na sababu za msingi iliposhauri awali kwa wadau wa mchezo huo kuwa mechi isogezwe mbele kwa saa chache kabla ya kujitokeza mazingira yaliyosababisha bodi ya ligi kulazimika kuahirisha kabisa mchezo huo. Imetolewa na John Mapepele, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano serikalini. Leo kusomea taarifa hii, jina langu ni Hamza Fumo. Unaweza kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii ya Instagram kwa jina la Fumo255. Ukiandika tu Fumo 255 utakuwa umenipata pale Instagram. Asante sana.